Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Lakini pia nikuombe wewe, huenda ikawa ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, ikiwa ni kawaida yetu ama ada yetu kusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu kuomba tuwe sambamba, tufahamishane kile ambacho tunacho jioni hii hapa. Lakini pia miongoni mwa habari ambazo nitakuwa nazo ni kuhusiana na kazi ya kutafuta first 11 ya kuiangamiza Simba, lakini pia nitakuwa na habari kutoka pale Msimbazi ambayo inasema Mugalu out Simba ni kwa sababu amejitonesha nyonga. Lakini pia nitakuwa na habari nyingine kuhusiana na uwanja wa Mkapa wafungwa. Sasa tukianza na habari ya pale Jangwani ambapo tunaambiwa kocha Kaze asaka first 11 ya kuiangamiza Simba. Habari hii inatueleza kuwa kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze anataka kukibadilisha kikosi chake hicho kabla ya kuwavaa wapinzani wao Simba Sport Club Novemba 7. Lakini pia kuna taarifa nyingine zinasemekana kwamba bado hazijawa confirmed sana kwamba mechi hii imesogezwa tena kutoka pale Novemba 7. Basi zikiwa kamili tutakusogezea. Ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze anataka kubadilisha kikosi chake hicho kabla ya kuwavaa wapinzani wao Simba. Ni kwamba katika wakati huo viongozi wa Yanga wamependekeza kwa Kaze kuwa asafiri na wachezaji wake wote waende kanda ya Ziwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Biashara United na Gwambina ili amtathmini mchezaji mmoja mmoja kabla ya kupata kikosi kinachoivaa Simba. Yanga jana ilicheza na Polisi Tanzania jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo itaivaa Biashara Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa Karume, lakini Musoma kabla ya kupambana na Gwambina kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Novemba 3 jijini Mwanza pale. Lakini Yanga ambayo ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi inajipanga kuhakikisha inafanikiwa kutoa ubingwa nchini, lakini pia chini ya kocha Kaze ambaye ameanza kuinoa ama kukinoa kikosi hicho hivi karibuni. Taarifa ambazo gazeti la Champions limezipata zimesema kuwa kutoka katika benchi la ufundi la Yanga linasema kuwa kutokana na kocha kuwa na muda mchache wa kikosi hicho, ameutaka uongozi kuhakikisha nyota wote wanapata nafasi ya kusafiri na timu katika mechi za mkoani ili kupata nafasi ya kumwangalia kila mchezaji na kupata kikosi cha kwanza kitakachoivaa Simba. Nukuu, anasema mwalimu amewataka wachezaji wote wajitume na wajitoe katika kupambania timu ijao ili kuweza kupata matokeo mazuri katika kila mechi watakayocheza, kwa kila mmoja kutambua jukumu lake lililomleta Yanga. Pia kutokana na muda kutotosha, ameuomba uongozi kuhakikisha kila mchezaji anakuwa katika sehemu ya safari ya timu hiyo katika mechi za mkoani ili kupata nafasi ya kumwangalia mchezaji mmoja mmoja akiwa anaendelea kusaka kikosi chake cha kwanza kabla ya kuivaa Simba. Kwanza amewataka wachezaji kuhakikisha wanajituma na kupata matokeo mazuri katika kila mechi anayocheza, kwa kuwa kila aliyetua Yanga ni bora, pamoja na kuibuka na pointi 3 katika mechi zote tatu watakazocheza kabla ya kuivaa Simba, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini pia tuliweza kumtafuta makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela kuzungumzia juu ya suala hilo. Alisema kuwa yupo Masasi kikazi, hivyo hana taarifa za jambo hilo. Lakini ofisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli amethibitisha na kusema kuwa ni kweli waliopendekeza ni uongozi baada ya kuona kocha ana muda mfupi wa kukaa na timu ikiwa zimebaki siku 11 kabla ya kukutana na Simba. Tumeona akiondoka na wachezaji wachache, wengine hatawaona katika muda huo mfupi wa siku zilizobaki, hivyo anakubaliana na uongozi wa kwenda na wachezaji wote. Mwenyewe amefurahi ili apate muda wa kuweza kuwaona wachezaji wote kabla ya mechi yetu na watani, na atakayebaki ni Mapinduzi Balama. Kumradhi, namna hiyo. Ni Kaze huyo na kikosi chake cha Yanga. Lakini pia nikitazama habari nyingine inaambia Mugalu out Simba, ni kwamba ajitonesha nyonga. Ni kwamba mshambuliaji mpya wa Simba Mkongomani Chris Mugalu jana amekosa mchezo wa ligi kuu bara baada ya kujitonesha maumivu Nyonga akiwa kambini Sumbawanga. Mugalu anakuwa janga jingine katika safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo tayari ni ina majeruhi wengine ambao ni Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Mugalu alijitonesha maumivu hayo katika mazoezi ya mwisho ya juzi Jumatano. Mtoa taarifa alisema kuwa mshambuliaji huyo alianza kupata maumivu hayo kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa dhidi ya Mlandege FC ya Zanzibar kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam wiki iliyopita. Alipofuatwa, daktari mkuu wa Simba Yasin Gembe alikuzungumzia hilo pia. Simu yake haikupatikana pia ilipatikana lakini pia haikupokelewa. Pia alitafutwa meneja mkuu Patrick Rweyemamu kuzungumzia hilo, naye simu yake ilikuwa haipatikani. Taarifa nyingine inasema uwanja wa Mkapa wafungwa. Ni kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imetoa taarifa kuwa mechi zote za Ligi Kuu ya Vodacom msimu wa 2020-2021 zilizopangwa kufanyika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam sasa zitachezwa kwenye uwanja wa Uhuru hadi uwanja huo utakapofunguliwa. Aidha, mechi zote za Ligi Kuu na Ligi Daraja la Kwanza zilizokuwa zichezwe kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma zitachezwa uwanja wa Samora Iringa, Ligi Kuu, na Jamhuri Morogoro kwa ligi daraja la kwanza hadi hapo uwanja ama viwanja hivyo vitakapokuwa tayari kwa matumizi. Lakini pia tuliweza kuipata barua ambayo ilitolewa na TFF, lakini pia shirikisho la soka Tanzania wakishirikiana kwa pamoja, nayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Bwana, barua hiyo ilikuwa inasomeka kama hivi, ni kwamba taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya ligi inasema bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inawataarifu kuwa mechi zote za Ligi Kuu ya Vodacom msimu wa 2020-2021 zilizopangwa kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam sasa zitachezwa kwenye uwanja wa Uhuru hadi hapo uwanja huo utakapofunguliwa. Wakati huo huo, mechi zote za Ligi Kuu ya Vodacom na ligi daraja la kwanza mwaka 2020-2021 zilizokuwa zichezwe kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma sasa zitachezwa kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa na Jamhuri Morogoro ligi daraja la kwanza hadi hapo uwanja huo utakapokuwa tayari kwa matumizi. Asante. Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 23 mwaka 2020. Ndivyo hivyo habari ya barua hiyo ilivyokuwa imesomeka. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa kwamba tayari subscribe. Kama ndo mara ya kwanza kabisa ndio unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu.